Ambazo zimeeleza mambo mazuri kwa upande wa wanawake. Tukiangalia sheria hii ya ajira, sheria namba 11 ya mwaka 2005, ambayo imekuja kuweka mazingira mazuri kwa upande wa mwanamke, kwamba kwanza sheria imeangalia kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote katika masuala haya ya ajira. Mtu haangaliwi kutokana na jinsia yake. Mwenye uwezo ndio ambaye anachukuliwa bila kujali jinsia yake. Kwa hiyo haikuweka ubaguzi wa kijinsia katika masuala haya ya ajira. Lakini vile vile tukiangalia sheria hii ya ajira katika kifungu cha 11 imekuja kuweka mazingira endapo mwanamke atapata vile vitendo vya udhalilishaji wakati yuko kazini. Kwa hiyo imeweka mazingira kwamba endapo itatokezea hivyo, basi kuna hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Lengo ni kumlinda na huyu mwanamke katika mazingira hayo ya ajira katika masuala haya ya udhalilishaji. Lakini vile vile tukiangalia sheria hii ya ajira imempa pia mwanamke ile nafasi ya kuweza kulinda mtoto anapojifungua, kwamba endapo anapojifungua basi atakuwa anapewa ile likizo ya uzazi ili kuweza kuweka mazingira ya kumlea yule mtoto kwa uzuri zaidi. Vile vile sheria hii imeendelea kueleza kwamba mwanamke anapoajiriwa katika sehemu zile za viwanda, basi kuna idara ama sekta ambazo zinahusiana na yale masuala ya kemikali. Kutokana na yeye pengine alivyo maumbile na nini, katika masuala yale ya kemikali, basi anakingwa kuingia katika maeneo yale. Sio kwamba asifanye kazi katika sekta hizo, ila tu katika vipengele hivyo basi analindwa kwa misingi hiyo. Lakini vile vile tukiangalia sheria ya elimu, sheria namba 6 ya 82 imeeleza kabisa katika kifungu cha 19 kwamba ni lazima kwa kila mtoto aliyefikia umri wa miaka 7 basi kuandikishwa elimu ya msingi. Kwa hiyo hii inamkinga mtoto, na hasa mtoto ni watoto wote kwamba wanatakiwa waandikishwe katika elimu ya msingi. Lakini kuna jamii nyingine ambayo inamuona mtoto wa kike si mtoto wa kusoma skuli. Kwa hiyo hapa zaidi imekuja kumkinga huyu mtoto wa kike kupata kuandikishwa naye kupata hiyo elimu ya lazima, ili mtoto huyu naye ajengeke katika kuwa kiongozi bora hapo baadaye, asinyimwe ile fursa yake ya kupata hiyo elimu. Tukiangalia vile vile sheria nyingine ni sheria ya mahakama ya kadhi. Sheria ya mahakama ya kadhi imekuja kutoa nafasi ya mgawanyo wa mali kwa wanandoa wanapoachana. Hii sheria, kulikuwa na sheria hapo mwanzo, sheria 85 ambayo haikuingiza masuala haya ya umiliki wa mali kwa pamoja baada ya talaka. Kwa hiyo ile haikuingiza, lakini sheria hii iliyokuja 2017 sasa imekuja kuingiza hichi kitu cha mgawanyo wa mali baada ya talaka kwa wanandoa. Ingawaje bado sheria ina changamoto zake kwa upande wa mgawanyo wa mali kwa wanandoa, lakini tunasema ni hatua moja mbele, kwa sababu sheria ya mwanzo haikuingiza kabisa hicho kitu, ila sheria hii 2017 imekuja sasa angalau kutambua kwamba mwanamke na yeye ana mchango katika ndoa ambao walifanya pamoja na mwenza wake. Kwa hiyo kwa hatua moja tayari imetambua hicho kitu. Kwa hiyo tunasema kwamba tunategemea mazuri zaidi yanaweza yakaja baadaye.